Leo tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2019, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefanya uteuzi mbalimbali kama ifuatavyo. Uteuzi wa kwanza ni wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, ambapo Mheshimiwa Rais amemteua Bwana Charles Edward Kichere kuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuanzia tarehe 4 mwezi wa 11. Bwana Kichere anachukua nafasi ya Profesa Musa Juma Assad ambaye kipindi chake cha miaka 5 katika nafasi hiyo kinakwisha kesho tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2019. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Charles Kichere alikuwa katibu tawala wa mkoa wa Njombe. Uteuzi mwingine uliofanywa na Mheshimiwa Rais ni wa katibu tawala wa mkoa, ambapo amemteua Bi Katarina Tengia Revocati kuwa katibu tawala wa mkoa wa Njombe. Kabla ya uteuzi huu, Bi Katarina alikuwa msajili mkuu wa mahakama ya Tanzania, yaani Chief Registrar. Na huyu anachukua nafasi iliyoachwa na Bwana Charles Kichere ambaye nimetangaza kwamba ameteuliwa kuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Uteuzi wa tatu ni wa balozi, ambapo Mheshimiwa Rais amemteua Mhandisi Aisha Amur kuwa balozi wa Tanzania nchini Kuwait. Kabla ya uteuzi huu, Mhandisi Aisha Amur alikuwa katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro hadi hivi karibuni mwezi wa Septemba ambapo aliteuliwa kuwa balozi. Uteuzi wa nne ni wa kamishna wa kazi, ambapo Mheshimiwa Rais amemteua Kanali Francis Ronald Mbindi kuwa kamishna wa kazi katika ofisi ya Waziri Mkuu ili kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na Bwana Gabriel Malata ambaye hivi karibuni aliteuliwa kuwa naibu wakili mkuu wa serikali, yani Deputy Solicitor General. Uteuzi mwingine ni wa waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu, ambapo jumla ya majaji 12 wameteuliwa kuwa majaji wa Mahakama Kuu kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Dr. Zainab Diwa Mango ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa ni wakili wa serikali mkuu katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Mwingine ni Edwin Elias Kakolaki ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa katika ofisi ya kupambana na kuzuia dawa za kulevya nchini. Mwingine ni Dr. Deo John Nangela, naye kabla ya uteuzi huu alikuwa katika ofisi ya Tume ya Ushindani, yani Fair Competition Commission. Mwingine ni Bwana Frederick Kapela Manyanda ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa katika ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Mwingine ni Elizabeth Yoeza Mkwizu ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa naibu msajili wa Mahakama ya Rufani. Na mwingine ni Augustine Karichuba Rwizile ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa naibu msajili wa mahakama. Mwingine ni Eferi Sedekia ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa katibu wa mwanasheria mkuu wa serikali. Na mwingine ni Bwana Angaza Mwipopo ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa katika ofisi ya Rais Ikulu. Mwingine ni Joakim Charles Tiganga na mwingine ni Kasim Ngukali Robert ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa katika ofisi ya kitengo cha kudhibiti fedha haramu, Wizara ya Fedha. Mwingine ni Saidi Mashaka Kalunde ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Na wa mwisho ni Angela Anthony Bahati ambaye kabla ya uteuzi huu alikuwa katibu msaidizi Tume ya Kurekebisha Sheria. Mwisho, wateuliwa wote hawa pamoja na mwenyekiti, makamu mwenyekiti na makamishna watano wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ambao Mheshimiwa Rais aliwateua hivi karibuni wataapishwa hapa Ikulu kesho Jumatatu tarehe 4 mwezi wa 11 saa 3:30 asubuhi. Asanteni kwa kunisikiliza.